Ni kwa mzee mmoja anaitwa Filbert Ngemera aliyekuwa na kiwanja namba 24 26. Na hapa pia namba 24 26 Filbert Ngemera.
Kiwanja ndio kipi? Ndio kipi?
24 26 ni hapo juu, kinatoka kinakuja kuingia kwenye nyumba hii hapa, hiyo tope kwa chini, ambapo panakuwa ni nyuma na mbele.
Mm. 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 Mm.
Lakini baada ya hapo nyumba zilizokuwepo,
Msubiri taratibu, nyuma na mbele maana yake nini?
yani kiwanja namba 24 kiko mwanzoni, ukuta ule pale kuanzia hilo jengo kubwa, hiyo bloko hiyo nyeupe hiyo, ambapo inakuja mpaka wima na huu ukuta wa choma, kinapanda juu
Mm. Mwanzoni wapi sasa? Ula kijani? Eh. Hii jumba hii. Eh. Mhm. Hiyo ni shilingi ngapi?
24.
Mhm.
26 inaanzia hapo kurudi nyuma, ni viwanja viwili dabo nyuma yake.
Nyuma yake. Eh.
Lakini pia kwa hapa ni kiwanja cha kwangu, kilikuwa ni mali ya wakfu kwa madai yao, lakini kinunua kwa Tausi Mwinula kwa wasimamizi wa mirathi.
Mm. Tausi Mwinula. Mm.
Lakini kwa hapa mwanzoni aliyekuwa anasimamia maeneo haya ni mzee Saleare
Mm. Mm. Tuanze taratibu. Umekinunua kwa nani?
kwa Julius Ngongoseke ambaye ni msimamizi wa mirathi, ndio huyu hapa.
Julius? Ambaye ni nani? Ndio huyu. Mimi nataka nionyeshe karatasi ya msimamizi iko wapi?
Haya yalikuwa ni karatasi ya msimamizi.
Mm.
Huko
Mm.
sijaiweka huko, maanake hili ni faili ambayo naotembea
Mm.
nalo. Hii ni ya kwa walioleta hapa walipewa, lakini kwa kuwa kesi iko mahakamani, karatasi ya msimamizi pia itakuja sikuipachika hapa.
Ndio. Mm. Mm.
Ni mwaka 2000,
Kwa Bwana Ngongoseke alikuuzia nyumba ya mirathi, alikuuzia nyumba yake.
nyumba ya mirathi na vielelezo vya mirathi vipo ambavyo aliapa.
Mm. Mimi sasa sijakuelewa.
Kama hujanielewa baba, kwa kuwa mimi sijaja naomba nikueleweshe hivi.
Mm. Mimi naomba unieleweshe. Yaani nyumba ilikuwa ya nani?
Hii nyumba ilikuwa ya Tausi Mwinula.
Tausi Mwinula.
Yeah.
Amefariki mwaka gani?
Amefariki 1985, 86.
86. Eh? Alipofariki Bwana Ngongoseke akafungua mirathi lini?
Alivyofariki ni kipindi hicho hicho ndani ya mwezi, ndani ya mwezi alifungua mirathi.
Bwana Ngongoseke akafungua mirathi. Ama karatasi yake iko wapi?
Na baada, jamani, ninayo ofisini nayo.
Kwani faili la nini?
Ili faili la kwangu ni kwa ajili ya kesi ya mahakama ya nyumba.
Baraza la nyumba, masjid nini?
Manake vile vielelezo, kumbuka hawa, naomba Mercedes kama nimewashtaki baada ya kuwa hapa walikuja, nimewashtaki baada ya kuwa wamekuja, walikuja wakavamia wakavunja hapa.
BAKWATA, Saleh Ali. Sasa umeshtakia jambo gani?
Na bado nimewashtaki baraza la nyumba ni wavamizi, walikuja wakachoma moto kwanza, nikatoa taarifa, wakaja wakavunja nyumba.
Umeshtakia jambo gani? Ni jambo mnaoshtakiana. Kwa jambo gani? Kwa nyumba gani? Nyumba, moto mambo ya fire, tuongee mambo ya nyumba. Si uko baraza la nyumba?
Niko baraza ni viwanja hivi 23 nimenunua kwa, yani ni mali ya Tausi Mwinula.
Umeshtakia kwa nyumba ipi? Viwanja hivi ambao umenunua kwa nani? Kwani hivi viwanja wewe ulipewa na halmashauri? Tausi Mwinula. Tausi alikuuzia? Msimamizi wa mirathi alikuuzia.
Msimamizi wa mirathi ndio aliyeuza.
Alikuuzia. Sasa kama faili ndio nao mahakamani na aliyekuuzia huyu hapa anasema
Yani wote manake kwa nini baada ya kuja kuvamia, ina maana hapa nashtaki ni watu hawa watatu, naomba unielewe.
mimi kwa Lizi Julius Ngongoseke wa Magu Mwanza, leo tarehe 18 mwezi wa 10 2005 nimeamua kuuza nyumba yangu niliyoitaja hapo juu kwa ndugu Kalunde Ibuda Kafiti wa SLPO Mwanza, bei niliyouza shilingi milioni 7. Mbona sema msimamizi wa mirathi?
Hii ilikuwa ni hii hapa. Subiri basi manake hii hapa.
Hii nyingine tena kakuuzia mara ya pili.
Huu ni mkataba wa awali, huu ni mkataba wa pili, ni makubaliano.
Mm. Sawa. Ehe. Mimi Julius Ngongoseke wa Magu Mwanza, ambaye katika makubaliano haya natajwa kuwa muuzaji kwa upande mmoja. Sawa, pia natajwa kama msimamizi wa mirathi.
Jamani, endelea kusoma.
Kwa Lunde yeye kwamba muuzaji ni msimamizi wa halali wa mirathi ya marehemu Tausi, alifariki mwaka 87, 87 84 sasa alifariki. Alifariki mwaka gani?
87.
Mm.
Ni 86. Hii ni typing error.
Sasa mimi sikatai.
Hii ni 86, hii ni typing error tu.
Yale makaratasi original kwa wapi?
Ni typing error hapa ni 86.
Hamna shaka, typing error zinakubalika, lakini sasa mama, wakati huyu anafungua anafariki 87, 85 alishatoa wakfu.
Naomba unielewe.
Kwa marehemu amekufa hana mali.
Naomba unielewe. Yaani vyote vielezo vyote vitakuwepo, lakini ninachokuomba vielezo vyote pia vipo.
Eh.
Manake hapa kama ni watu wakuja kufungua na kuomba, wameshafika wanne.
Si unajua mali zina mwenyewe hizi.
Wameshafika wanne.
Sasa huyu ya 85 wa mwaka gani huyo?
Kuna Sariari, kuna Sijui kuna Saleali.
Una barua umesalea 97.
Naomba nielewe, kuna Saleali, kuna Juma Ramadhani.
Mama, una barua umesalea ya 97. Ndio nimekuza mwaka.
Lakini ndio aliyekuwa msimamizi wa mirathi mpingaji wa awamu ya pili.
Mama, mimi niko safarini, unajua. Humu ndani na barua Saleali ya mwaka 97. Kwa nini Saleali mwaka gani ukaniambia hujui? Utakuwa unitendee haki.
Ni 97 hii hapa ndio ambayo mimi pia nilipokea nakala baada ya kuwa wao, naomba pia baada ya kuwa manake kuna nakala hizo zilizoniletea wao 2014.
2014.
Sasa pia ukizisoma hizo zinaonyesha ni jinsi gani walivyokuwa wakiomba kwamba ni maeneo ya kwao ili waje wamilikishwe hapa.
Wana?
Wamilikishwe hapa, zote hizi ziko BAKWATA.
Nani sasa?
Zote na jamani, naomba unielewe, naomba nielewe mheshimiwa.
Wamekisha mara ngapi na umeachiwa wakfu? Mimi nakuelewa sana.
Kuna hii hapa. Naomba hebu soma.
Saleali nimeshaona 97.
Sio na wasiwasi, sio na wasiwasi.
Umesema mko wanne.
Akimaliza kuongea atakuja kwenu.
Kwa sasa hivi na BAKWATA na Kafiti na Saleali. Wewe umenunua 2005.
Na hii hapa naomba soma tu.
Hii 2014. Hii 2000?
14. Na naomba soma maelezo ya kwao. Hapana, sio.
Mimi nitafutia Saleali.
Haya ni ya ardhi. Soma Walioniletea nakala.
Wewe niangalizie nani ya Saleali.
Na soma kwanza hii niliyopata.
Hapa hamna mgogoro.
Hapa wameenda kwenda kuomba wamilikishwe.
Mama, mgogoro utarudi akitoka akija waziri mwingine, sio mimi. Hapa mgogoro hakuna. Hapa nina wakfu ya mwaka 85.
Jamani, na sisi tunao.
Na wewe una manunuzi.
Mimi naomba hata kama ni kufoji sio mbaya.
Jamani, kikao cha kwangu please. Kikao cha kwangu.
Hata kama ni kufoji sio mbaya.
Hapa hakuna mtu yote aliyefoji. Kila mtu amekuja na nyaraka zake anazitambua.
Msimamizi wa mirathi atakuja.
Hapa kuna mtu ana wakfu wa mwaka 85. Hapa kuna bwana ana mirathi yake ya mwaka 87. Hapa kuna mama kauziwa mwaka 2005. Hapa kuna bwana Saleale mwaka 97. Hivi jamani, nahitaji form 6 kujua hilo jambo?
Naomba
Sasa mimi siwezi kusema hapa kuna wakfu wakati sijaona wakfu. Na wewe utaniambia unatoa mambo yako kichwani kwako.
Jamani.
Mambo ya ardhi, mambo ya nyaraka.
Jamani.
Si una nyaraka faili zima. Kuna mkataba wako wa mauziano wa mwaka 2005.
Na zingine
Lakini umeniambia karatasi ya usimamizi wa mirathi utawapelekea maafisa wangu, mimi nimeiona.
Amina.
Sasa kwa unataka kunihukumu?
Hujaiona. Sijakuhukumu, naomba tu tuendelee, ila nitaleta niwapelekee, maana sikujua kama inahitajika.
Mimi sijaiona. Kwa sijaiona. Sawa. Na mimi si nimekwambia wapelekee.
Sikuhukumu.
Sasa nakwambia wewe na Watanzania wengine wote, ukinunua mali ya mirathi, yani marehemu akishafunga macho hawezi tena kumiliki mali. Hawezi kumiliki mali. Anakuja mtu mwingine hapa katikati, anakuwa daraja kati ya marehemu yuko kaburini na zile mali, anakuwa msimamizi wa mali. Sasa mwingine anaweza kuuza, labda amekubaliana na familia, mwingine anaenda kwenye akaunti anachukua pesa, mwingine alipa madeni ya marehemu. Huyu amdai msimamizi, anamdai marehemu. Kwa hiyo msimamizi wa mirathi kwenye sura yake lazima pale mbele yake na kitambulisho chake, ule uteuzi wa mahakama kwa msimamizi wa mirathi.
Mirathi.
Ndio maana nasema ukinunua mali ya mirathi kwenye mkataba lazima kuwe na ule usimamizi wa mirathi. Ndio maana nasema, narudia tena. Sasa hivi usinikatishe tena, labda kana nakosea.
Hapana.
Sasa nyumba hii ilikuwa ya Tausi Mwinula.
Mwinula.
Tausi mwaka 85, 1985 alitoa wakfu.
Ndio.
Mwaka 1987 akafariki.
Ndio.
Mwaka 1987 bwana nani?
Karunde Ngongoseki.
Ngongoseki akafungua mirathi. Kufungua mirathi ni haki, kila marehemu lazima arithiwe. Alipofungua mirathi katika mali alizoorodhesha, akaorodhesha na mali hii, wakati mali hii sio tena mali ya marehemu, sababu ni mali marehemu kabla hajafa akiwa hai alishaitoa wakfu. Kwa akarudisha na mali hii labda na shamba na ng'ombe na mbuzi na kila kitu. Mwaka 2005 akakuuzia wewe, akakuuzia mali ambayo sio mali ya mirathi. Mwaka 97 bwana Saleali anataka kumilikishwa, afisa maendeleo ya ardhi wa mkoa akamwambia, mali wataka kumiliki, nimwambie wamiliki Baraza Kuu la Waislamu Tanzania warejeshe barua ya toleo ili nikumilikishe. Bado hawajarejesha, ila wewe unawajua, ukikutana nao waambie walete. Hawajapeleka mpaka leo, hajamilikishwa. Wanne nani? Au Jerry Slaa?
Wanne. Wale hapana.
Watanzania wenzangu, wananchi wa Mwanza, yaani sio mimi nasema. Unajua mimi napata tabu, nataka kunigeuza kama mimi kazi yangu ndio kufanyaga vitu vyote navisema mimi. Sisemi mimi. Mi hapa sipajui wala sijui mtaa gani wala kata gani.
Amen. Amen. Amen.
Ardhi haihami, ardhi nasema kwa dokumento.
Amen.
Ardhi haitaki story, ardhi haitaki maneno mengi.
Amen. Amen.
Ila ninachokiona ambacho naomba Watanzania wenzangu, watu wana appetite sana na mali za wakfu. Sio jambo jema.
Ni kweli, ni kweli,
Mali ya wakfu ni sadaka.
ni kweli kabisa.
Yaani mimi hapa sasa wapambanii BAKWATA, nampambania Mama Tausi ambaye huko alikolala Anaamini ameacha mali yake ya wakfu, sadaka yake itakuwa inaendelea kufanya nini?
Amen.
Tumika.
Nakuja hapa mimi kwa sababu tu waziri naichukua mwenyewe, ama nampa huyu nampa yule, yeye kule alitanguliza kasadaka kake. Si ajabu mzani wako ulibaki gramu moja tu aingie peponi, na ilikuwa ipatikane hapa mie na sio sawa, sio sawa, sio sawa. Kwa imani yoyote uliokuwa nayo sio sawa. Wewe ndio na wapima wako na mataunplana wako, kesho lini mje hapa Jumamosi, hata kama sio siku ya kazi. Tengenezeni TP hapa, tengenezeni mchoro wa survey, andaeni hati, wamilikisheni BAKWATA ile eneo lao.
Takbir.